Mrembo na mjasiriamali toka nchini Kenya, Anerlisa amesema kuna ex wake alitaka amfungulie biashara, jambo ambalo alilikataa na huo ukawa mwisho wa mahusiano yao kisha kuachana. Pia amezungumzia suala la kuomba fedha kila wakati wakati wa mahusiano, kitu ambacho alikuja kubaini kuwa watu wanaenda kwake kwa ajili ya kujinufaisha na sio mapenzi. Na nukuu alichokisema: "Nilikuwa kwenye mahusiano ambapo mpenzi wangu alianza kuniambia nimwambie pin ya ATM. Wakati mwingine nikiongea na mama yangu anataka kujihusisha na mazungumzo yetu," amesema Anerlisa. Nikiendelea kunukuu anachokizungumza, anasema kwamba wacha nicheke, mmoja wa ex wangu aliniuliza tumekuwa pamoja kwa mwaka mmoja, kwa nini nisimsaidie kama vile kumjengea nyumba au hata kumfungulia kampuni kama yangu? Nilimjibu ni kwa kumwambia kwamba kama uliona kuanzisha uhusiano na mimi ni kujitajirisha, haya basi uko kwenye uhusiano ambao haufai, amesema mrembo huyo. Utakumbuka Anerlisa aliwahi kuolewa na star Bongo Flava Ben Pol, lakini ndoa yao ikadumu kwa muda mfupi. Katika mapenzi yao, mrembo huyo alitokea kwenye video ya wimbo wake Ben Pol unaoitwa Kidani.